Leo michezo kwa kina inaangazia klabu ya Yanga ambapo kumekuwa na hekaheka ndani ya wiki hii. Mimi ni Kiepo Benedicto na hii ni FGA TV. Huko Yanga kwa sasa habari kubwa ni mshambuliaji wao raia wa Tanzania Clement Mzize ambaye taarifa zinaeleza amepata dili nchini Morocco kwa mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika mara tatu, Wydad Athletic Club maarufu kama Wydad Casablanca. Awali Wydad Casablanca waliwasilisha ofa ndani ya klabu ya Yanga wakimhitaji Clement Mzize kwa dau la dola 100,000, ofa ambayo haikusikilizwa na Yanga, ndipo ikaletwa ofa mpya ya dola 300,000. Taarifa kutoka ndani ya uongozi wa Yanga zinaeleza kwamba wamewataarifu Wydad Casablanca kuwa endapo watahitaji huduma ya Mzize wanapaswa kulipa dola milioni 1, kwa maana zaidi ya bilioni 2 za Tanzania. Kimsingi, ukilitazama sakata lilivyo, Yanga hawapo tayari kumwachia Mzize, na ndiyo maana wameweka kipengele cha pesa kubwa ambacho wanaamini Wydad itakuwa ngumu kukubali kulipa. Kama Yanga walifanikiwa kumbakisha Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli na nyota wengine muhimu, kwa nini wamwachie Mzize? Lipo kundi la wadau wa soka wanaoikosoa Yanga kwa kukataa kumwachia Mzize, kwani wanaona kama wanambania kuweza kufikia mafanikio makubwa ya maisha yake ya soka. Lakini kwa Yanga ambao wanatamani kufanya vyema barani Afrika, haiwezi kukubali kumwacha mchezaji ambaye kwao kwenye safari ya kupambana na majiant wa Afrika anakwenda kuwa msaada mkubwa. Hata ambao wanafikiria ni sahihi Mzize kwenda Wydad Casablanca, swali ni je, wana uhakika wa Clement Mzize kupata nafasi ya kucheza? Mzize anahitaji kukua. Je, anaweza kukua sehemu ambayo hapati nafasi ya kucheza au sehemu ambayo anapata nafasi ya kucheza kama Yanga? Kimsingi kwenye hili sakata unaweza kuwapa kongole Yanga kwa kuweka ugumu, kwani wanaendelea kumsaidia Mzize kukomaa zaidi. Unaweza kutuandikia maoni yako pia kupitia sakata hili kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Instagram FGA_TV, lakini Facebook na TikTok FGA TV. Usiache kusubscribe ndani ya chaneli yetu ya YouTube FGA TV, lakini pia usiache kunifuatilia mimi katika mitandao yangu ya kijamii Instagram na Facebook kama Benedicto Kiepo. Asante, mpaka wakati mwingine.